Hii ni sehemu ya 11 ya simulizi inaitwa Ukimaliza Funika, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 10 tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo tuliona Bwana Masudi alikuwa anaona simu ya mzee wake Mzee Kizinge ilikuwa inaingia, na alikuwa ameshajua kabisa kwamba mzee huyu alikuwa anahitaji pesa tu. Na wakati ule ule pia kijana wetu Sebastian alikuwa ameshamwagiza fundi kwamba aende kwa Salma kulichukua lile gari, aseme tu kwamba linapelekwa gereji kwa ajili ya matengenezo. Karibu sana katika sehemu hii ya 11. Mida ya saa 4 za asubuhi, njaa ilikuwa imeshaanza kumtekeja Bwana Masudi ambaye alikuwa amejilaza kitandani anaperuzi simu yake. Alikuwa anatazama tu posti zake mtandaoni pamoja na kujibu komenti za marafiki zake. Mara simu yake ilianza kuita, na kwa sababu ilikuwa mkononi, basi akaliona vizuri kabisa jina la mpigaji kwamba alikuwa ni baba yake. Yaani huyu mzee anafikiri kwamba pesa ni za kuokotwa ama? Alizungumza vile Bwana Masudi kwa sauti ya ukali, na huku alikuwa anaitazama tu simu ilivyokuwa inaendelea kuita bila kuipokea. Masudi aliitazama simu yake bila kuipokea mpaka ilipokatika yenyewe. Hapo ndipo sasa kwa haraka sana alipoibofya ile namba ya kuleta mpangilio wa upangaji na akabofya sehemu iliyoandikwa zuia namba. Alafu aliendelea tu na upekuzi kwenye simu yake kwenye mtandao wa kijamii, na huku njaa ilikuwa inaendelea kumuuma kweli kweli. Dakika 10 baadaye sasa uzalendo ulimshinda kabisa Bwana Masudi. Akainuka pale kitandani kwa lengo la kwenda kujinunulia chochote kwenye magenge ya mama ntilia yaliyokuwa mtaani pale, ambako ilikuwa ni karibu kabisa na barabara pia. Lakini ile tu anatoka nje akaliona gari la Salma lilikuwa linasimama mbele ya nyumba yao. Yes, amesharudi sasa, alizungumza pale Bwana Masudi, na huku alikuwa anarudi ndani na kupiga simu kwa Salma ambaye huyu hakuchelewa kuipokea simu ile. Niambie baby, ndio umeshanimisi tayari? Aliuliza vile Salma kwa sauti ya chini iliyokuwa na deko la mahaba hivi. Yaani mama, hapa nimekumisi mno mixa na njaa, basi natamani atakufa kabisa, alijibu vile Bwana Masudi. Usiwe na wasiwasi basi baby wangu, sawa? Ngoja nikutengenezee chai ya nguvu ule upate nguvu, alafu nishughulikie vizuri kabisa. Maana leo ni siku yetu, Seba anaumwa, hatakuja kabisa huku. Maneno hayo ya Salma yalimfanya Bwana Masudi asisimke kweli kweli kwenye mwili wake. Na vipi sasa baby kuhusu ile pesa ya mzee? Maana ananipigia simu kila mara kama vile ananidai hivi, aliuliza vile Bwana Masudi. Na hapo sasa Salma alimweleza kwamba asubiria kidogo ili kusudi Seba arekebishe zile kadi za benki. Sebastiani alifika vizuri kabisa nyumbani kwake Mikocheni na kuingia ndani moja kwa moja. Alikuwa na hamu kwelikweli ya kumuona mgeni wake katika muonekano wa baada ya kuingia saluni. Sebastiani alimkuta Ariana sebuleni, alikuwa anatazama tu TV. Ukweli alikuwa amebadilika mno, lakini angalau sasa angeweza hata kukaa naye kwenye gari na kutembea naye mitaani vizuri. Achana na ngozi yake ambayo bado ilikuwa haijabadilika sana, lakini angalau alikuwa anaonekana kung'aa kidogo, na alikuwa na dalili ya kunyorolika kama ngozi ya mwanamke ilivyokuwa inatakiwa kuwa. Lakini sasa katika upande wa nguo, japo zilikuwa zimempendeza, lakini ilikuwa ni kiasi, sio sana. Asante sana kaka Seba. Yaani hapa nimejitazama kwenye kioo, nimekuwa mzuri kweli, alizungumza vile Ariana, na huku alikuwa anacheka cheka mwenyewe. Usijali kabisa dada Ariana, sawa? Sasa wewe endelea tu kujihudumia kila siku kama ulivyoelekezwa, sawa? Hasa utumiaji wa mafuta, na pia Safia atakuwa anakuja hapa kukusaidia kila weekend. Nataka ukirudi huko Mafinga uonekane bomba kabisa, upate mume mzuri kuliko hata huyo Masudi, sawa? Alitania vile tena Seba kabla hajamaliza Ariana akaingia kwenye gari waende kutembea kidogo kama ambavyo alikuwa ameomba jana. Nusu saa baadaye tayari Bwana Masudi alikuwa ndani kwake na Salma yuko na Salma pamoja na shangazi yake.
Walikuwa wanamalizia kupata chai kwa sambusa za nyama bila kujua kwamba tayari kijana Tino alikuwa anachukua picha pamoja na video fupi fupi kupitia dirishani. Mambo yameiva sasa. Yaani Seba ameamua tu akae nyumbani ajiandae kwa harusi. Alizungumza pale shangazi yake Salma kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa ushambenga hivi. Shangazi, yani mimi naomba kabisa kwamba nikishaolewa uwe unapiga simu kwa Seba unaniomba nije kulala huko mara kwa mara, ili kusudi niwe nalala na Masudi wangu pia, si unajua tena. Alizungumza pale Salma kwa sauti ya kujidekeza mwenyewe. Hilo tu mwanangu, mbona wala usijali kabisa. Halafu hata wewe ukitaka nikuite kila siku nitakuwa nampigia simu namwambia kwamba namuomba Salma mara moja na uona kuja. Alizungumza pale shangazi yake na Salma, na huku Masudi alikuwa anatabasamulia chini tu kwa kufurahia maongezi ya Salma pamoja na shangazi yake. Maongezi haya hayakudumu sana. Salma pamoja na Masudi walitoka nje na tayari kwa ajili ya kuelekea kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi Masudi. Na walipotoka nje walimuona Fredi alikuwa anaingia pale kwake na Salma, na huku alikuwa amebebwa na bodaboda. Oh, fundi karibu sana, ndio umefuata gari eh? Aliuliza pale Salma, na huku alikuwa anageuka na kurudi tena ndani. Ndio bwana, lakini naomba uzungumze na bro bwana ili kusudi mniuzie hili gari. Alizungumza pale Fredi na huku alikuwa anacheka cheka mwenyewe. Zilipita dakika 3 kabla Salma hajatoka nje na huku alikuwa na funguo ya gari mkononi. Unasema kwamba nikuuzie hili gari alafu mimi nitakuwa natembelea kitu gani? Aliuliza pale Salma na huku alikuwa anampatia Fredi funguo za gari. Na shemeji bwana, kwani imekuwa ni siri hiyo? Ama brother haja kuonyesha gari lako mpya kabisa ambalo amepanga tu akirudi kutokea Japani ya kukabidhi? Aliuliza pale bwana Fredi kwa namna fulani ya kimbelembele hivi. Usiniambie Fredi, na maana kwamba Seba anataka kunifanyia surprise kunipatia gari jipya kabisa? Alizungumza pale Salma kwa sauti ya juu kabisa iliyojawa na furaha. Yaani mimi nimeleona gari jipya kwa macho yangu kabisa. Gari jipya kabisa shemeji. Sasa ndio utakuwa naendesha kama mke wa bosi kweli kweli. Alizungumza pale Fredi na huku alikuwa anafungua gari na kuingia ndani na kisha akaliwasha na kuondoka zake akimwacha Salma alikuwa anapiga kelele kweli kweli za shangwe. Bibi, nakwambia kabisa kwamba mambo yetu yanakwenda super sana. Twenzetu ndani basi tukasherekee. Alizungumza pale Salma ambaye huyu alikuwa amefurahia kweli kweli kwa taarifa hizi za bwana Fredi bila kujua kwamba habari hizi za Fredi ni za siku za nyuma na tena kabla hata Seba hajasafiri. Mzee Kizinge pamoja na mke wake huku kijijini Marangali alikuwa amekaa tu pamoja na mke wake kwenye kiambaza cha nyumba yao kubwa. Ilikuwa ni baada ya kupiga simu zaidi ya mara 25 kwa kijana wake Masudi, na mara zote alikuwa anaambiwa kwamba simu hiyo ambayo alikuwa anapiga ilikuwa inatumika. Mzee huyu alikuwa anaamini kwamba mida hii ilikuwa ni mida ya kazi, kwa hivyo kijana wake atakuwa anapokea simu nyingi za kikazi ofisini. Kwa hivyo itakuwa ni vyema kama atatulia kidogo na kisha ajaribu kumpigia baadaye. Hapo sasa mzee Kizinge pamoja na mke wake waliokaa mita chache kutokea lilipo trekta lao walianza kujadili juu ya kile ambacho walichosikia kutokea kwake na mzee Sanga, eti kwamba sio tu kuwa zile pesa walizokuwa nadhania zimetumwa na kijana wao kwenda kwa mzee Sinyangu zilikuwa zimetumwa na mtu mwingine, lakini pia walikuwa wameambiwa kwamba wasubiri mambo mengine mazito yalikuwa yanakuja. Walikuwa wanamaanisha kitu gani ukisema kwamba tusubirie mambo mengine mazito zaidi? Aliuliza vile mamake na Masudi, na huku alikuwa anatazama vyombo vichafu ambavyo vilikuwa vimerundikwa karibu na bomba la maji. Kwanza ingekuwa kama sio Masudi aliyetuma hizo pesa, sisi tungejuaje kama kuna pesa zimetumwa? Aliuliza vile mzee Kizinge, na huku alikuwa anatazama nguo yake chafu iliyojaa mafuta lainishi ya maungio, yani grisi, ambayo hii ilikuwa katika fungu la nguo chafu pale pale mbele yao, ambayo ilikusudiwa ifuliwa na Steve mtoto wa Sinyangu, yani mdogo wake na Ariana. Yani hata mimi nashangaa kabisa, unajua. Ama watakuwa wamepanga kufanya hivyo ili kusudi kutuzuia tusiwachambe nini? Alizungumza vile mamake na Masudi, na hapo sasa wote waliangua kicheko cha nguvu tu. Yani walikuwa wanatufanya sisi wajinga sana hao. Na bado mimi nasema kwamba watakiwa na cha moto. Ama itakuwa imewauma sana Ariana kukataliwa hadharani nini? Alizungumza vile mamake na Masudi, na mzee Kizinge akadakia pale pale. Kwanza umeshamuona mwanamke mwenyewe? Amekomaa kweli kweli, hata trekta langu linasubiri. Alizungumza vile bwana Kizinge, na wote wakaongeza kicheko tu. Safari ya matembezi kati ya Sebastian pamoja na Ariana ilikuwa ni nzuri sana.
Walitoka Mikocheni wakaingilia Kinondoni, halafu walipofika njia panda ya Moroko walikata kona kushoto na kufuata barabara ya Sarenda, ambapo sasa waliambaamba katika barabara hiyo. Hata kuna muda pia Ariana ambaye ushangaji wake ulikuwa ni kama burudani kwa Sebastiani aliweza kuiona bahari wazi kabisa na kutoa macho kwa mshangao. We, mbona sasa huu mto ni mkubwa sana huu? Na ndio maana huku maji yanatoka kila sehemu, kwenye ukuta, hata juu ya dari pia maji yanatoka. Alizungumza vile Ariana ambaye huyu alimwacha njia panda kabisa mwenyeji wake. Umeona wapi maji yanatoka kwenye ukuta mpaka kwenye dari? Aliuliza vile Sebastian kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Jamani, kwani wewe hujaingia kwenye kile chumba ambacho nilala mimi? Nimeona choo cha kioo alafu kina chemichemi kabisa. Alafu ukuta wake wanatoa maji yamewekwa kibomba hivi juu ya dari, na pia wamechomeka bomba, maji yanamwagika kama mvua hivi. Yanakuwa mjini raha sana. Alizungumza pale Ariana kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa hisia kali kweli kweli kutokea moyoni kabisa, kiasi cha Bwana Seba kumtazama tu mwanamke huyu kwa macho ya mshangao. Ukweli alimuona Ariana alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza, na kabla hata hajamaliza juu ya maji hayo ambayo alikuwa ameyaona, Ariana kaongeza neno pale pale. Sasa wenzako kule Malangali kule mabomba machache tu, vinginevyo maji mtoni kabisa, tena mito midogo sio kama huwa Dar es Salaam. Ona magari pia yanapishana kama ng'ombe tu wanaenda kwenye kuchungwa. Yaani sisi kule Malangali kama hujaona gari la magogo ama viazi, basi utaona trekta la mzee Kizinge basi. Alizungumza pale Ariana na kisha kumfanya Sebastian ashindwe kabisa kujizuia kuangua kicheko. Ilifika hatua aliamua kuweka gari pembeni kusudi acheke vizuri kabisa. Dakika 5 zilipita, Sebastian hakuendelea kucheka, maana kila ambapo alikuwa anamaliza kucheka na kutaka kumfafanulia Ariana juu ya mashaka yake, alikuwa anajikuta alikuwa anaangua kicheko tena upya. Sasa ilifika hatua Ariana naye sasa alianza kucheka tu. Alikuwa anacheka kicheko cha Sebastiani, na kicheko cha Ariana kilikuwa kinazidi kumchekesha zaidi Sebastiani. Hakika angepita mtu ghafla pale angedhani kwamba hawa watu walikuwa wameshikwa na uchizi wa ghafla pengine. Ariana, hebu acha tafadhali bwana, utanivunja mbavu mwenzako. Alizungumza pale Sebastiani, na huku alikuwa anajishika sehemu za bavu zake kuonyesha kwamba kicheko kilikuwa kinamwelemea. Lakini wewe ulisema kwamba umesoma mpaka kidato cha 4. Sasa unasemaje kwamba maji yanatoka ukutani? Aliuliza pale Sebastiani, na huku alikuwa analazimisha kukomesha kicheko. Hapo sasa Ariana akaonekana kushangaa kidogo. Kwani nyinyi huko Dar es Salaam mnasoma mpaka maji ya kwenye ukuta na chemchemi ya chooni pia? Hapo sasa Ariana alikiamsha upya kabisa kicheko cha Sebastiani. Ile sio chemchemi Ariana, yale ni maji yanatoka kwenye bomba, alizungumza vile Sebastian, ambaye huyu alikuwa ameshajua kwamba Ariana alikuwa anazungumzia chemchemi ipi. Yaani yalikuwa ni yale maji ya choo cha sinki, kwa sababu huko kijijini Malangali walikuwa wanatumia vyoo vya shimo. Sasa mbona kutoka jana usiku mpaka sasa hivi tulivyoondoka maji bado yalikuwa hajakauka? Lilikuwa sio jambo la kucheka, lakini ukweli lilikuwa linachekesha mno. Seba alicheka kiasi cha kufikia hatua ya sauti kukwama kabisa kooni. Unajua, zamani nilikuwa najua kwamba ni simulizi za Edgar Mbogo tu, na kumbe ni kweli kabisa kuna vituko kama hivi, alizungumza pale Sebastian, na huku alikuwa anaendelea tu kuangua kicheko. Ariana, na kwamba usiozungumze kwanza tumalize mizunguko sawa? Sasa hivi ushangai shangai tu mji kimya kimya, alafu nitakueleza kila kitu baadaye, alizungumza pale Sebastian, na huku alikuwa anaonekana kuomba po kabisa. Unadhani mimi sitamani kukaa kimya kaka? Natamani sana, lakini ndio hivyo najikuta nikiwa nimezungumza tu, alizungumza vile Ariana na kusababisha kicheko kingine tena, na safari hii walikuwa wanacheka wote. Wakati wawili hawa waliopokonywa wapenzi wakiwa wamegawana madaraka, mmoja akiwa ni mshamba aliyetokea kijijini kuja mjini na mwenzake akiwa ni mshambuzi mwelekezaji wa mshamba, walikuwa barabarani wanaendelea tu na matembezi, na huku walikuwa wamesahau kabisa shida zao kwa vicheko. Na huku na kwa wapenzi wawili walioibana kutokea kwa wapenzi hawa wenye malengo mazuri, na wao walikuwa chumbani uchi wa mnyama kabisa, wakibadilisha mashuka tu ambayo haya yalikuwa yatamaniki kabisa kwa uchafu. Chumba pia kilikuwa kinanuka, ungesema kwamba ilikuwa ni chooni. Sehemu zao za siri zilikuwa zinaonekana kama kinu pamoja na mtwangio wa kisamvu.
Hayo yalikuwa ni matokeo ya kusherehekea gari jipya pamoja na kutolewa ofisini, kitu ambacho Salma kama Salma alikuwa na maini kwamba kutolewa kwake ofisini ilikuwa ni dalili nzuri za kuanza kwa taratibu za kufunga ndoa yake yeye na Sebastian. Na ukizingatia maneno ya Sebastian ya kwamba asubiri kitu ambacho yeye Salma alikuwa anakitegemea, kitu ambacho amekifanyia juhudi kubwa kweli kweli kitokee. Kwa sasa Salma pale ofisini atakuwepo nani? Aliuliza pale Masudi wakati walipokuwa anaingia bafuni kupunguza uchafu uliotapakaa kwenye maungo yao. Yaani hata sijui ni mjinga gani yule baby. Jina lake limenitoka kidogo, lakini mimi nimemwambia kwamba nataka ukae wewe hapo. Yaani kama leo ungewahi pale ofisini basi mpaka sasa ungekuwa bosi wa pale kiwandani wewe. Alizungumza pale Salma kwa mbwembwe za ufahari hivi. Kwa sasa nimeshakosa hiyo nafasi baby. Aliuliza pale bwana Masudi kwa sauti ambayo ilikuwa na kujilaumu hivi. Wala hujaikosa kabisa baby. Mimi najua kabisa kwamba Sebastian hawezi kunikatalia. Nitahakikisha unakuwepo pale ofisini wewe kama bosi kuchukua nafasi yangu mimi. Alizungumza pale Salma ambaye huyu pia alionyesha kwamba alikuwa na wazo jingine. Alafu sasa Masudi, inabidi ifikie wakati ukae mbali kabisa na ile ofisi, sawa? Maana tunaweza tukagundulika mapema alafu ikawa mbaya hiyo. Alizungumza pale Salma, na hapo sasa Masudi alitia mashaka. Sasa nikiwa mbali na pale ofisini mimi nitaishije hapa mjini? Wewe unaona kabisa mpaka nimemblock kwenye simu yangu mzee Kizinge. Aliuliza pale bwana Masudi kwa sauti ambayo ilikuwa na mashaka makubwa. Na hapo sasa kwa macho ya mahaba na tabasamu mwanana Salma alimtazama Masudi. Sikiliza baby. Tambua kabisa kwamba wewe ni mwanamume alafu na ujuzi wako mzuri tu. Ngoja kwanza kadi zikifunguliwa na Seba alafu nikupatia pesa ufungue ofisi yako ya nguvu kabisa. Au utashinda kuisimamia ofisi yako mpya? Aliuliza pale Salma kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa mahaba. Kwa nini nishindwa jamani baby? Na tena hilo ni wazo zuri sana hilo, nitafurahi sana. Alizungumza vile bwana Masudi na huku alikuwa anamkumbatia tu Salma bila kujua uchafu uliojaa kwenye makalio yake ya mpenzi wake huyu. Sijui sababu yeye ndiye ambaye alikuwa ameusababisha ama namna gani. Wawili hawa walianza kuoga vizuri tu na huku walikuwa wanafanyana michezo ya kimahaba huko huko bafuni bila kujua kwamba walikuwa wanafuatiliwa kwa ukaribu kabisa, na huku walikuwa wanachukuliwa video na picha za kila rangi. Wakati mwingine hata vipande vya sauti pia vilikuwa vinachukuliwa pale ambapo Tino alipokuwa anaona kwamba hawezi kuwapata kwa picha. Unajua kuna muda pia Tino mwenyewe alikuwa anaogopa kwamba kama zile picha zinaweza kuvumilika mbele ya macho ya Sebastiani, kwa sababu wawili hawa walikuwa wanajua kutafunana kweli kweli. Safari ya matembezi haikuwa ni rahisi kabisa kwa Sebastiani pamoja na Ariana, japo ilikuwa ni safari tamu ya kuburudisha kiasi kwamba kutoka ile saa 4 mpaka saa 11 jioni waliona kama ilikuwa ni nusu saa tu kwa burudani ambazo walikuwa wanapeana, japo haikuwa ni burudani ya mgusano ama burudani ngono kama ambavyo imezoeleka kwa sisi watu masikini, ya kwamba burudani yoyote ile isikose pombe, vyakula ama kunyanduana, ama angalau kipatikane kimojawapo kati ya hivyo. Lakini tofauti kabisa na wenzetu wenye pesa na wasiowaza kesho, wao burudani ya mioyo yao huwa inakuwa ni kufurahia tu, basi hiyo ndio burudani tosha. Ilikuwa ni safari ambayo mwanzo Sebastiani alifanya kwa kumfurahisha tu Ariana, ambaye huyu kiukweli alikuwa anaamini kwamba Ariana ndiye mwathirika mkubwa wa usaliti wake na Salma. Hebu fikiria, hakujali kabisa uzuri wake maskini, hakujali kabisa ulaji wake. Alikuwa amejitolea miaka yote kufanya kazi na kukodisha shamba la familia kwa ajili ya elimu ya mwanaume wake wa baadaye. Lakini baadaye mwanaume anatokea kumkataa kabisa na kumweleza kwamba walishaachana muda mrefu uliopita. Kiukweli safari ile sio tu ilikuwa ni burudani kwa Ariana peke yake, bali hata kwake yeye Sebastiani ilikuwa ni burudani tosha kabisa, kwa sababu kumbuka kwamba licha ya kuwa ni kijana aliyekuwa amekulia katika familia ya kitajiri, lakini pia alikuwa hajawahi kabisa kutoka nyumbani na gari lake na kuzunguka jiji la Dar es Salaam kama hivi kwa minajili ya kuzurula kama leo alivyokuwa anafanya. Yaani kila ambapo alikuwa anatoka alikuwa anaenda sehemu fulani kwa ajili ya kazi fulani, basi hata kama ni matembezi basi angetoka nyumbani akiwa ameshapanga kabisa sehemu za kwenda. Kwa hivyo leo kutoka nyumbani na kutembelea tu jiji la Dar es Salaam ilikuwa ni furaha kweli kweli kwake Bwana Seba.
Kwa sababu pia ukiachilia mbali vicheko vya mara kwa mara, lakini pia walizunguka sehemu nyingi za jiji hili la Dar es Salaam, na huku Sebastian alikuwa anachukua jukumu la kumwelekeza huku akiwa anamtambulisha mitaa na sehemu zote ambazo alikuwa anapita. Na hii hapa sasa inaitwa Bahari ya Hindi. Alikuwa anatambulisha vile Sebastian wakati fulani wakiwa maeneo ya Kivukoni pale Magogoni. He, na kumbe bahari ndio hii eh? Alikuwa anashangaa vile Ariana kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Ya, hii ndio bahari, ni kubwa sana hii. Imeanza kule ambako tunakaa mpaka huku kabisa na imeenda mpaka Kenya huku mpaka Msumbiji, kote imezunguka. Alikuwa anafafanua vile Sebastian na huku alikuwa anamtazama tu Ariana ambaye huyu alikuwa anaonekana kushangaa zaidi kama vile kuna kitu alikuwa amekiona upande wa Kigamboni. Jamani, kumbe ni karibu hivi. Alizungumza vile Ariana na huku alikuwa anatazama upande wa Kigamboni kwa mshangao mkubwa kwelikweli wa kustaajabu. Sebastian naye sasa alitazama upande ule wa Kigamboni ambako Ariana alikuwa anatazama. Yaani karibu kabisa, na tena kuna barabara ya kuzunguka Mbagala huko. Alieleza vile Sebastian kwa ufafanuzi zaidi. Hapo sasa Ariana alimgeukia Seba na kumtazama kwa macho ya mshangao. Sasa nani mwongo kati ya wewe ama mwalimu? Aliuliza vile Ariana akiwa anaonekana hakuwa na utani hata kidogo katika swali kama hilo. Kwa nini unasema kwamba ni uongo? Aliuliza vile Sebastian ambaye huyu sasa mbavu changa zilikuwa zinamuuma kweli kweli kwa kucheka. Kwani si wanasema kwamba Zanzibar imezungukwa na maji kote kote? Sasa hiyo barabara inapita vipi kwenye maji? Alizungumza vile Ariana, na hapo sasa Sebastian alitoa macho kwa mshangao kweli kweli. Nani kasema kwamba kuna barabara ya kuelekea Zanzibar? Aliuliza vile Seba kwa mshangao kabla hajagundua kile ambacho alikuwa anamaanisha Ariana kilikuwa ni kitu gani. Ariana bwana, sio sasa hivi, usinichekeshe mimi, watu wataanza kunishangaa hapa. Tayari Seba alikuwa ameshaanza kuponyekwa na kicheko pale pale. Pale nimesema kwamba ni Kigamboni wala sio Zanzibar. Alizungumza vile Sebastian na huko alikuwa anaendelea kucheka mwenyewe. Lakini mbona sasa naona kuna meli ile pale inaenda na watu kule? Alizungumza vile Ariana ambaye jina la Kigamboni halikuwa ni jina geni kwake. Ukiachilia hilo, pia walikwenda sehemu nyingi kama vile Kariakoo ambako huko Ariana alipata nafasi ya kufanya manunuzi ya nguo, viatu pamoja na vitu ambavyo alikuwa anaona kwamba vilikuwa vinafaa. Na huku Bwana Seba alikuwa na mshauri wake mkubwa. Muda wote alikuwa anazungumza na kucheka. Hata wakati fulani Seba alikuwa anajikuta alikuwa anafanya vitu ambavyo pengine kutokana na hadhi yake asingeweza kabisa kuvifanya, kama vile kula vitafuna vilivyokuwa vinauzwa njiani tu kwa ajili ya ushawishi wa Ariana, ambapo alizunguka karibia mitaa yote ambayo Ariana alikuwa anatamani kufika ili kusudi tu ajione kama amefika Dar es Salaam, kama vile Magomeni, Manzese, Buguruni na kwingineko mpaka Tandale kwa tumbo huko. Na hata kuna wakati Sebastian alimnunulia Ariana simu mpya kabisa ya kisasa, ambapo Ariana aliomba awekewe laini nyingine ambayo hii ingeweza kukaa kwenye simu ile, kwa sababu hakuwa na kitambulisho cha kuweza kusajili laini katika umbo dogo. Kwa hivyo Sebastian akafanya hivyo japo sio vyema. Hakika siku hiyo ilikuwa ni burudani kubwa kabisa kwao. Ariana, sasa mpango wako ni upi mara baada ya kuachana na Bwana Masudi? Aliuliza vile Sebastian wakati walipokuwa narudi nyumbani wakitoka kwenye matembezi ya kutwa nzima. Kwa kweli kwa sasa hata sijui nifanye kitu gani, kwa sababu Masudi ndio alikuwa amechukua nafasi ya wadogo zangu. Niliamua kusimamia elimu ya Masudi na kuacha wadogo zangu kwanza. Hapa sijui hata nifanye kitu gani kusudi kufidia kile ambacho amepoteza wadogo zangu. Maneno hayo yalimtoka Ariana kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa tabasamu. Alikuwa anaonyesha kwamba hakuwa anafikiria chochote juu ya muda na vitu vyote ambavyo alikuwa amepoteza. Ilikuwa inatia uchungu sana kusema kweli, kiasi kwamba hata Sebastiani aliyekuwa amezoea kucheka muda wote kwa kila neno la Ariana ambalo alikuwa anazungumza, sasa hivi alijihisi uchungu mkubwa kwelikweli katika moyo wake mara baada ya Ariana kuzungumza vile. Ni shughuli gani ambayo kule kwenu ukifanya inaweza kukupatia fedha? Aliuliza pale Sebastian kwa sauti tulivu kabisa, na huku safari ilikuwa inaendelea. Kule kuna kazi za vibarua tu vya kulima na kuvuna mashamba ya watu, basi ndio ukifanya hivyo unaweza kupata pesa, alijibu vile Ariana bila wasiwasi na kificho chochote kile. Hilo lilizidi kumtia huzuni kwelikweli kijana wetu Seba.
Ariana, mimi nahitaji upige hatua zaidi katika maisha yako na usifanye tena vibarua. Nataka wewe ndio uajiri watu wa kufanyia kazi na sio wewe ndio uwe kibarua wa kufanya kazi za watu. Alizungumza vile Sebastian na kumfanya Ariana mtazame usoni tena kwa macho ya mdua hivi. Ariana alimtazama Sebastian kwa sekunde kadhaa kabla kicheko cha nguvu akijamponyoka. Kilikuwa ni kicheko ambacho kilikuwa kimedumu kwa nusu dakika kiasi cha kumshangaza kweli kweli Sebastian ambaye huyu alikuwa anajizuia kucheka zaidi. Sasa unashika kitu gani Ariana? Aliuliza pale Sebastian, na wakati ule walikuwa wanakaribia geti la kuingilia nyumbani kwao. Yaani unasema kwamba mimi ndio niajiri watu kweli? Hiyo pesa ya kuwalipa watu nitakuwa naitoa wapi? Kwanza kwa shamba gani? Aliuliza pale Ariana na kumfanya Seba tabasamu kidogo. Ariana, lakini si ulisema kwamba yule mtu mliyemkodisha shamba ameshamaliza mkataba wake na anarudisha mashamba kwenu? Aliuliza pale Sebastiani. Ndiyo, lakini hilo shamba huwa hatulimi lote kwa sababu hatuwezi kabisa kulihudumia, ni kubwa sana. Jibu la Ariana lilikuwa ni sahihi kabisa. Wawili hawa waliingia ndani na huku walikuwa wanaendelea tu kujadili juu ya mustakabali wa Ariana pamoja na familia yake kwa ujumla. Unajua, lazima kuna wakati ukubali kabisa mabadiliko ambayo kila mmoja anahitaji mabadiliko. Kumbuka sasa hivi mama inatakiwa atumie muda mwingi sana kumwangalia baba yako. Na hata pia wadogo zako ni vyema ukawacha wasome vizuri kuliko kuwachukua muende kwenye vibarua. Kwa maana hiyo utakuwa peke yako katika vibarua, ambapo utalazimika kujiumiza zaidi kusudi uweze kufanya kazi ambayo itakupatia pesa za kulisha familia. Pesa ambayo kwa vyovyote vile haitotosha kabisa kwa matumizi yote ya familia na kufanya maisha yabakie vile vile. Alizungumza vile Sebastian wakiwa wanaingia ndani. Wakati ule pia yalikuwa amepita masaa 7 hajaiona kabisa simu kutokea kwa Salma. Kwa sasa mimi nitafanyaje wakati maisha yenyewe ndiyo yalivyo? Alizungumza pale Ariana kwa sauti ambayo ilikuwa ni kama alikuwa amekata tamaa hivi. Mimi najua ni kitu gani ambacho natakiwa kufanya. Cha msingi ni ahidi kabisa kwamba uko tayari kusonga mbele na kuachana kabisa na maisha yote yaliyopita. Alizungumza pale Sebastian wakati wakiwa sebuleni. Hapo sasa Ariana alimgeukia Seba, alimtazama kwa macho ya kuonyesha kutoamini. We kaka, wewe unadhani kwamba mimi nitasema kwamba sitaki kufanya hivyo kweli? Kwani unataka kusema kwamba mimi napenda kuhangaika kama hivi? Alijibu vile Ariana kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha imechangamka kabisa, na huku alikuwa anamtazama Seba kuona atafanya nini. Okay, sawa. Msimu wa kilimo unakaribia, si ndio? Basi utasimamia shamba lote likilimwa na kupandwa viazi. Halafu tajiri watu kwa ajili ya hiyo kazi. Lakini hakikisha unaendeleza kujitunza kusudi upate mume mzuri baadaye, sawa sawa? Alimaliza kuzungumza vile na utani huo Sebastiani, kauli ambayo ikamfanya Ariana tabasamu kwa aibu. Sawa, nitasimamia, alijibu vile Ariana, na kisha alipanda ngazi kuelekea gorofani na kila mmoja alienda chumbani mwake tu. Aya dada Ariana, basi nenda ukaoge maji ya darini, alizungumza vile Sebastiani, na wote walicheka tu kwa nguvu kiasi cha kuwashangaza wafanyakazi wengine. Mida ya saa 2:15 za usiku kijijini Marangali, nyumbani kwa mzee Kizinge. Mzee huyu pamoja na mke wake walikuwa wamekaa tu mbele ya uwanja wa nyumba yao. Walikuwa wanawata moto wa magunzi ya mahindi na huku walikuwa wameshiba viazi vya kuchemsha, kwa sababu leo hii hakukuwa na chakula kingine chochote kile, kwa sababu bwana Kizinge alikuwa ameshamaliza pesa zote siku iliyopita kwenye matengenezo ya trekta, halafu na ile 10,000 ambayo alikuwa amebakia nayo alikuwa ametumia kunywea ulanzi pamoja na marafiki zake. Alikuwa anaamini kwamba leo angetumia pesa shilingi 500,000 na mtoto wake Masudi ambaye mpaka sasa alikuwa anampigia simu hiyo, lakini ilikuwa inaonekana kwamba simu ile bado ilikuwa inatumika tu. Hivi ni kusema kwamba mtandao mbovu ama simu ya Masudi ndiyo mbovu? Maana sidhani kama atakuwa anatumika masaa yote kutoka asubuhi. Aliuliza vile mzee Kizinge kwa sauti iliyokuwa inaonyesha kutia mashaka hivi. Ukweli mama yake na Masudi hakujibu chochote kile, kwa sababu alikuwa amechukizwa na kitendo cha kula viazi chukuchuku, kwa sababu mume wake bwana Kizinge alikuwa ameshamaliza pesa yote kwenye ulanzi. Yaani hii sio bora kabisa, lazima kuwa na mkono wa mtu hapa.
Yaani watu wa kijiji hiki mimi nawafahamu vizuri kabisa, hawakubali kukaa wakaona mwenzao wanafanikiwa. Lazima wafanye ujinga wao tu kuona kwamba watu wanarudishwa nyuma. Haiwezekani kabisa kuona kwamba simu inakuwa busy muda wote kama huu. Alizungumza vile mzee Kizinge, na huku alikuwa anajaribu tena kupiga simu ile ambayo ilimweleza vile vile kwamba simu ambayo alikuwa anapiga ilikuwa inatumika. Mzee Kizinge sasa alianza kuamini kwamba kuna mkono wa mtu katika jambo kama hilo, bila kuweka wazi alikuwa anamlenga nani. Yaani wewe acha tu. Yaani mtoto amepata kakazi kadogo tu na kununua hicho kigari chake kidogo, tayari ameshaanza vituko. Sasa mtu gani huyu ambaye anazungumza na simu kutoka asubuhi mpaka usiku kama huu? Alikuwa analalamika vile mamake na Masudi kwa sauti ya kukata tamaa. Yaani nikiona tu hali inaendelea kuzidi basi mimi naanza kuhangaika, wewe ngoja. Alizungumza vile mzee Kizinge kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa anaamini kwamba kuna mkono wa mtu uliosababisha simu ya Masudi kuwa vile. Mida hii sasa nyumbani kwa mzee Kiguru, familia ilikuwa mezani inapata chakula cha jioni vizuri tu, na tayari walikuwa wameshapata taarifa ya kijana wao Sebastian ambaye sasa alikuwa jirani sana na huyu msichana kutokea Mafinga. Japo hakuonyesha dalili yoyote kwamba alikuwa anamtamani kimapenzi, lakini taarifa zilikuwa zinasema kwamba hawa wawili walikuwa wanazungumza kwa furaha bila kuonyesha dalili za kwamba walikuwa wamepigwa na vitu vizito vichwani na wapenzi wao. Lakini pia walishaambiwa kwamba sasa Tino alikuwa anafuatilia Salma ambaye huyu ndio kama alikuwa anazidi kupagawa na penzi la bwana Masudi hivi. Mzee, mimi nilikuwa naomba kabisa kwamba hizi video nisikuonyeshe kwa sababu hazifai kabisa kutazama na watu ambao tunaheshimiana. Alizungumza Valentino ambaye huyu pia alimweleza Sebastian juu ya jambo hilo. Usiku wa siku hiyo ulikuwa ni mzuri sana kwa watu wao wawili ambao wale wezi wa mapenzi, yani Masudi pamoja na Salma, ambao walikuwa na uhakika kabisa kwamba Seba asingekwenda nyumbani kwa kina Salma usiku ule. Walikuwa wamejifungia tu chumbani kwa bwana Masudi, na sasa walikuwa wamekosa hata shuka la kutandika kwa sababu shuka zote walikuwa wameshachafua. Mle ndani hakukuwa na harufu nyingine zaidi ya harufu ya choo tu. Kwa sasa Salma, hilo gari jingine utakuwa unalifanyia nini? Aliuliza vile bwana Masudi ambaye wazazi wake walikuwa wanadhania kwamba alikuwa amerogwa pengine, na kumbe alikuwa anachezea makalio ya mtoto wa watu tu. Na kumbe muda wote alikuwa anachezea makalio ya mtoto wa watu, na huku na ambaye baba yake alikuwa ameibroku. Kusema kweli ilikuwa ni raha kubwa sana kwao. Achana na bwana Masudi ambaye alikuwa anaamini kabisa kwamba mpaka muda ule Ariana kama kutumiwa nauli ameshatumiwa, na alikuwa ameshafika Mafinga na amesimulia maisha mazuri ambayo alikuwa anaishi yeye. Hakujua kabisa kwamba Ariana bado alikuwa Dar es Salaam hapa hapa, na alikuwa anaishi kwenye jumba kubwa kweli kweli la kifahari, na huku alikuwa anahudumiwa vizuri kama binti mfalme. Ilipita Jumamosi, ikaja Jumapili, nayo pia ilipita. Hali ya mgonjwa ilikuwa inaendelea vizuri kabisa, na mzee Kizinge alikuwa anazidi kufulia kiasi cha kuanza kupokea pesa kutoka kwa wateja wake wa kubebewa mazao. Wakati alikuwa anajua fika kabisa kwamba mpaka dakika ile trekta lake lilikuwa linahitaji 500,000 ya matengenezo, pesa ambayo alikuwa anategemea ingetoka kwa kijana wake Masudi ambaye mpaka mida hiyo ya saa 3 alikuwa ndani ya chumba ambacho alikuwa amepangiwa na mwanamke Salma kwa pesa ya mwanaume mwingine Sebastian. Mfukoni alikuwa amebakiwa na noti moja tu ya shilingi 10,000 shilingi ya Kitanzania, ambayo hii alikuwa anaiogopa hata kuitumia kwa kudai kwamba ilikuwa inalinda mfuko, na huko alikuwa anakula na kunywa kwa nguvu za Sebastian kupitia Salma ambaye alikuwa anapikia nyumbani na kisha anamuita wanakula pamoja, ama wakiwa bize sana na kujandoana, basi shangazi alikuwa anapika chakula na kisha kuwapelekea kusudi wapate nguvu ya kuendelea kupeana dudu. Pengine na pengine hii ndiyo faida ambayo alikuwa anaipata Salma kwa kuchumbiwa na mwanaume ambaye alikuwa na pesa ambazo hizi alikuwa anazitumia kumshawishi Masudi kuwa naye. Jumatatu ndio siku ambayo Sebastian alirudi nyumbani kwa wazazi wake. Alimwacha Ariana kule nyumbani kwake akiwa anaendelea tu kuhudumiwa kama binti mfalme.
Na huku Safia alikuwa anaelezwa kwamba awe anamtembelea Ariana kila baada ya siku 2 ama 3 kwa ajili ya kufanya scrub pamoja na masaji. Na kule hospitali Mafinga pia siku hii ya Jumatatu ndio siku ambayo mzee Sinyangwe akaruhusiwa kutoka hospitali, ambapo licha ya kupelekwa mpaka kijijini Marangali, lakini pia aliachiwa pesa nyingi kiasi cha 400,000 za Kitanzania kwa ajili ya matumizi, na huku alikuwa anapatiwa simu kwa ajili ya mawasiliano pia. Achana na kile ambacho kilikuwa kimetokea pale kijijini ambapo watu wengi hawakujua kabisa kilichomtokea Ariana huko mjini, kwa sababu akina mzee Sanga walilifuata ombi la mzee Sinyangwe kwamba wasiwaeleze watu kile ambacho kilikuwa kimetokea Dar es Salaam. Wanakijiji wote walikuwa naamini kwamba hata hili gari ambalo lilikuwa linamleta mzee Sinyangwe hapa kijijini Marangali lilikuwa ni mpango wa Bwana Masudi, ambaye huyu ilikuwa nafahamika kwamba huko aliko alikuwa ni bosi mwenye kiwanda fulani. Na hata ambapo alipokuwa anaambiwa kwamba Ariana yuko Dar es Salaam, walikuwa naamini kabisa kwamba huko Dar es Salaam yuko na mchumba wake Bwana Masudi. Siku hiyo ya Jumatatu ndiyo siku ambayo Salma alikutwa kwamba akiba yake ya pesa ilikuwa imebakia kidogo mno. Hawezi tena hata kununua bia wala pombe kali ya shangazi yake, wala kumpatia Masudi pesa ya ziada. Pia hakuwa na pesa Salma. Ndipo alipokumbuka kwamba inabidi ampige simu Sebastian kumkumbusha juu ya kumpatia Masudi nafasi ya umeneja pale kiwandani. Na siku hii hii ya Jumatatu pia ndiyo siku ambayo mzee Kizingi alipogundua kwamba ni wazi kulikuwa na shida kubwa kwa Masudi, na sio kwa ubizi wa simu ile kwa siku 3 mfululizo ambao ulikuwepo. Mama Masudi, hapa lazima kutakuwa na tatizo tu hapa, alizungumza vile mzee Kizingi akiwa anaonyesha kwamba kulikuwa na jambo la kishirikina lilikuwa limemkuta kijana wao. Siku ile ile ya Jumatatu pia ndio siku ambayo kwa mara ya kwanza kabisa kutoka Jumamosi Sebastian alikuwa anapokea simu kutokea kwa Salma, ambaye taarifa zake alikuwa nazo kwamba alikuwa na Masudi wanapeana dudu tu, na tena kwa njia tofauti na maumbile yao yalivyo. Baby, unajua mwenzako nimeishiwa kabisa pesa ya matumizi. Alafu nilikuwa nakukumbusha kuhusu yule mfanyakazi wetu akawa meneja pale ofisini. Alizungumza pale Salma kwa sauti ambayo ilikuwa inatokea puani. Alikuwa anajielekeza kweli kweli kwa Sebastian ambaye huyu tayari alikuwa ameshapewa taarifa kwamba Salma alikuwa yuko na kijana ule ndani ya chumba chake kutoka Ijumaa mpaka leo Jumatatu anapeana dudu tu. Ilimchukiza sana Seba kusema kweli. Alikuwa anatamani atoe jibu moja zito na kali sana, lakini aliona kwamba mipango yake haitoweza kufanikiwa. Kwa hivyo aliona kwamba ni vyema kama atajizuia tu na hasira zake. Vipi, ulipata wageni Salma, mbona sasa hukuniambia? Aliuliza pale Sebastian ambaye huyu hakushangaa kwa nini Salma hakutaka kujua hali yake ya kiafya, kwa sababu anakumbuka kabisa walipoachana Ijumaa alisema kwamba alikuwa anaumwa. Lakini sasa mpenzi wake huyu alikuwa anampigia simu kumweleza habari za pesa bila kumuuliza hali yake alikuwa anaendeleaje. Alafu kutoka hiyo Ijumaa ndio leo Jumatatu alikuwa anampigia simu kwa mara yake ya kwanza. Kwa nini unauliza hivyo Seba, mgeni atoke wapi sasa? Aliuliza pale Salma kwa sauti ya mshtuko kweli kweli. Naona vyakula vimeisha haraka sana, maana leo ni tarehe 12 tu na tulinunua chakula cha mwezi mzima. Alizungumza pale Sebastian na ilifuata sauti ya kushushwa kwa pumzi ndefu ya wafadhali. Seba alijua kabisa na kwa nini Salma alikuwa ameshtuka vile. Ilikuwa ni hofu ya kwamba pengine mgeni ambaye alikuwa anazungumziwa hapa alikuwa ni Bwana Masudi. Hapana baby, mimi sizungumzia matumizi ya chakula. Mimi sina pesa ya matumizi yangu binafsi tu baby. Hapo sasa Bwana Seba alitabasamulia tu pembeni, kwa sababu hicho ni kati ya vitu ambavyo alikuwa ametarajia kuvisikia. Kwa sababu ile kufunga kabisa kadi za benki na kumtoa Salma ofisini ilikuwa ni kukata kabisa njia za pesa za mwanamke huyu ambazo sasa zinamwezesha kulea mwanaume mwingine na kumpangia chumba. Oh sawa, lakini baby, kwa sasa naomba uvumilie kidogo, kwa sababu kuna jambo kubwa sana naliandaa kwa ajili yako. Kwa hivyo pia nimetumia pesa nyingi sana kuandaa kiwanda cha juisi, na usijali kabisa. Najua mpenzi wangu hauna matumizi mengi, hunywi pombe wala sio mtembezi sana. Kwa hivyo haitakushinda sana kuvumilia kwa siku chache tu, alafu baadaye maisha yataendelea kama kawaida. Alizungumza pale Sebastian kwa sauti fulani hivi ya kubembeleza, akiwa anajitahidi kuficha hasira zake ambazo alikuwa nazo. Basi sawa baby, na vipi sasa kuhusu mfanyakazi wetu Masudi kuwa meneja pale ofisini? Aliuliza pale Salma kwa sauti ile ile ya kutokea puani hivi. Na vipi leo ameenda kazini? Aliuliza pale Sebastian.
Ndio hajaenda, lakini kiukweli mimi sijui, ila nilizungumza naye jana, bado alisema kwamba naumwa kidogo. Alizungumza vile Salma kwa sauti ya kubabaika hivi, lakini alikuwa ameiweka kiulaghai hivi. Okay, basi nitakupatia jibu kesho jioni. Kuna mambo fulani nayaweka sawa kwanza hapa, alizungumza vile Seba kabla hajakata simu ile. Zilipita siku mbili bila Sebastian kwenda kumwona Ariana wala Ariana kumwona Sebastiani. Ukweli Seba alikuwa na kazi nyingi kwelikweli. Zilikuwa ni kazi za kusimamia biashara zake, lakini pia kazi za kusimamia ujenzi wa kiwanda chake kipya kabisa cha juisi. Siku mbili hizo pia zilikuwa ni ngumu kwelikweli kwa Masudi pamoja na Salma. Yote ilikuwa ni kutokana na ukosefu wa pesa za ziada. Kwa hivyo hawakuwa na uwezo wa kupata burudani nyingine zaidi ya kula tu na kujandoana basi. Ambapo alikuwa anashinda chumbani humo, alikuwa anatifuana tu muda wote, na mwisho wa siku wanalala pamoja pale getoni kwa Masudi, ambaye huyo hakujua kabisa kwamba babake mzee Kizinge huko kijijini Malangali alikuwa anaishi kwa mikopo kutoka kwa wateja wake wa mizigo ya viazi. Siku ya Jumatano ambayo Sebastiani aliahidi kutoa jibu la Masudi kuwa meneja, kitu ambacho kilikumbushwa asubuhi kabisa na Salma ambaye huyu alimpigia simu Seba. Alikuwa anamtaka kukumbuka ahadi yake ya kwamba atatoa jibu siku hii ya leo. Usiwe na wasiwasi kabisa Salma, sawa? Nimeshakwambia kwamba nitakujibu leo jioni, alizungumza pale Sebastian, na hapo Salma alijawa na furaha kubwa, na alikuwa anajua kabisa kwamba hawara wake bwana Masudi anakwenda kuwa meneja mkubwa tu kwenye kiwanda hiki cha mchumba wake Sebastiani. Salma pamoja na Masudi wakiwa chumbani kwa bwana Masudi mita chache kutoka nyumbani kwake na Salma, walikuwa wanasubiri sana simu kutoka kwa Sebastiani, lakini mpaka saa 2 za usiku alikuwa bado tu hajapiga simu ile. Salma, mimi naona kabisa kwamba huyu fala anazingua huyu. Yaani mpaka sasa hivi hajatoa jibu lolote saa 2 za usiku. Yaani anajivunia hicho kikampuni chake tu. Alizungumza vile Masudi ambaye huyu alikuwa amelala chali uchi wa mnyama kabisa, na Salma pia alikuwa amemlalia kifuani mwake na yeye pia alikuwa ni uchi wa mnyama. Walikuwa wanasubiri tu shangazi awalete chakula muda ule wale kusudi waendelee tu kunyanduana. Wewe lakini bibi una wasiwasi gani bwana? Si amesema kwamba ataniambia? Alizungumza vile Salma na huku alikuwa anamtoa wasiwasi mpenzi wake bwana Masudi. Hebu mpigie simu bwana umuulize. Si unajua kwamba anajifanyaga yuko busy muda wote ule. Alizungumza vile bwana Masudi, na hapo sasa Salma akainuka akiwa uchi wa mnyama kabisa na kuchukua simu yake mezani na kisha akarudi nayo kitandani na kujilaza kifuani kwa Masudi, na huku alikuwa anapiga simu kwa Sebastian na huku alikuwa anaweka wazi kabisa sauti. Daima Seba hupokea simu haraka, na ndivyo ilivyokuwa sasa hivi. Mara baada ya Salma kupiga simu ile, simu ilipokelewa mara moja tu. Niambie Salma, ilisikika sauti ya Seba kutoka upande wa pili wa simu. Lakini bibi, naona kimya tu mpaka sasa hivi, mpaka unanitisha jamani. Alizungumza vile Salma kwa sauti ya kulalamika hivi, na huku alikuwa anajiziba mdomo wake asicheke kwa jinsi ambavyo alikuwa anaigiza kulalamika. Lakini Salma, si nilikwambia kwamba nitakuwa busy kidogo kwa sasa? Lakini usijali, kila kitu kinakwenda kuisha sawa. Mambo yote yatakaa sawa kabisa. Alizungumza vile Sebastiani, na huku wote wawili walikuwa wanamsikiliza tu. Masudi alikuwa anaona kwamba Salma alikuwa anachelewa tu kumaliza lengo la kumpigia simu. Alimuonyesha ishara kwamba amuulize kuhusu jambo lake la kuwa meneja liko vipi. Na sasa bibi, vipi kuhusu yule kijana, kesho aende ofisini kabisa kuanza kazi? Aliuliza vile Salma, na wakati ule ule sasa ikasikika hodi ya mlango ulikuwa unagongwa. Wala usiwe na wasiwasi kabisa Salma, dakika chache baadaye nitakuambia kuhusu jambo hilo. Alizungumza vile Sebastian kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa urafiki na mapenzi, na kama ungemsikia akiwa anazungumza muda huu Seba, hakika usingedhania kabisa kama alikuwa ameshangamua kuhusu uchafu wote wa Salma pamoja na Masudi. Na ndio maana mimi siku zote nakupenda sana mume wangu. Alizungumza pale Salma, na huku alikuwa anamalizia kwa kumkisi Masudi. Okay, bye. Alizungumza pale Salma na kukata simu. Wakati ule ilikuwa nasikika hodi kwa mara nyingine tena. We Salma, hebu njoo chukua chakula huku bwana. Ilisikika sauti ya shangazi yake ilikuwa inaonyesha kabisa na wazi shangazi huyu alikuwa sebuleni. Ni kama Salma aliona uvivu kuvaa nguo hivi. Shangazi bwana, si uweke hapo tu sebuleni, kwani lazima tuje kupokea?
Alizungumza pale Salma na huku alikuwa bado tu amejilaza kifuani kwa Masudi vile vile. He, mkwe, baba ube. Ilisikika sauti ya shangazi kutoka sebuleni ikiwa na babaika hivi kwa sauti ya uoga. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba ilikuwa na mshangao mkubwa mno, na kisha ilikata ghafla, iliwastua kweli kweli akina Masudi. Shangazi, vipi, kuna kitu gani? Aliuliza pale Salma kana kwamba walikuwa wamemsikia vibaya shangazi na kwamba hakuzungumza chochote, lakini shangazi hakujibu, na badala yake tayari mlango wa chumba ulikuwa unafunguliwa. Wote wawili walitazama huko mlangoni ambako chumba kilikuwa kinafunguliwa. Kumbuka kwamba hapa ni nyumbani ambako Salma amempangia mchepuko wake Masudi. Shangazi amekuja kuleta chakula. Halafu anaonekana alikuwa anamkaribisha mtu ambaye anamuita mkwe. Na mara mlango wa chumbani ulikuwa unafunguliwa. Kumbuka pia wawili hawa huku chumbani walikuwa uchi wa mnyama kabisa. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 12. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.